Jina naitwa Zaidatu Daudi Ramadhani. Mimi ndo dada wa waliokuwa wamezurika wadogo zangu.
Anaitwa nani vizuri?
Anaitwa Bakari Alifa. Pamoja na alikuwa yuko na Lau ambaye ni mdogo wangu pia.
Tueleze tukio lilivyokuwa.
Wadogo zangu mimi huwaga hapa kwangu kwanza hatunaga ni hawanaga muda kusema labda wanaondoka. Yaani kwa sababu ni karibu hapa na hapa, wanaweza kukaa mpaka saa 5 saa 6 wakaondoka. Maana hata nyinyi mmeona umbali wa nyumbani kwa babu na hapa. Na pia waga lazima wanakuja hapo kwa sababu ni simu ambayo wanakuja kula na kwa babu wao kulala. Kwa siku ile wadogo zangu walikuja, ambaye walikuja wote wawili. Mimi niko na mboga ninayo kwenye friji ambayo nyama nilitaka nikate, ilikuwa imeganda. Na sina kisu kikali ambacho sema nitakata. Nikamwambia akanichukulie kisu. Yule mwingine alikuwepo hapa nyumbani yule Lau. Akatoka na yeye kwenda kumfuata. Baada tuliona kama amechelewa kurudi, nikamwambia akamfuate Bakari. Alipomfuata kati mdogo wangu anakuja anasema aliwakuta Donjana anaigiza gari, kwamba walimuona kati anapita. Kati nimekaa ndani mimi kati wameenda sasa nikasikia risasi zimelia tatu. Nikampigia nikamwambia mume wangu astopishe movie. Tulikuwa tunaangalia movie. Nikamwambia nimesikia makelele nje. Lakini nikaa kidogo nikasikilizia nikaona kama kimya, akaendelea kuangalia movie, lakini mimi kwa muda huo roho yangu ilikuwa imeshakuwa nzito. Yaani nimekaa kitandani lakini nilikuwa nawaza kwamba labda mdogo wangu amekutana na vibaka, amepigwa risasi, nitamkuta labda yuko chini amefariki. Nikawa ni sina amani kabisa, amani imepotea. Nikachukua simu nimpigie mamangu mdogo ambaye anakaa hapo nyumbani. Nikampigia mamangu mdogo ya kwanza, ya pili, ya tatu napiga, anakuja anaita huko nje. Chale, Chale. Njoo kamsaidie babu huku Bakari amepigwa risasi na dogo Janja. Mimi alivyoniambia vile nikaruka kitandani nikashuka chini nikatoka nje. Nikaanza kulia nikasema mimi nilijua tu. Ila mimi kwa mawazo yangu nilijua kama dogo Janja labda amevamiwa kwa sababu dogo zangu walikuwa wanapita, labda zile risasi zilikuwa zinapigwa kwa labda kumzuru dogo Janja na yeye ndio zikawazuru. Alivyosema amepigwa na dogo Janja. Sasa tulivyotoka kukimbia kwenda kule nikambeba mtoto nikakimbia naye kutoka nje. Kufika kule nikakuta yule anachuruzika damu. Nikamuuliza kwani kuna nini? Akasema kwamba dogo Janja akampiga Bakari risasi, anasema eti ni vibaka. Nikamwambia vibaka kivipi? Dogo Janja yuko hapa? Akasema ameondoka na gari lake. Yule mdogo wangu alikuwa ni kama niseme alikuwa amechanganyikiwa maana ameumia, lakini yeye anasema mimi nimesikia tu kama ganzi kama baruti. Tu tukamtafutia Lau, namuuliza Lau yuko wapi? Akasema Lau amekimbia. Nikamwambia sasa, akasema Lau hajui sababu zile risasi zilipigwa tatu hajui kama imempata hata na yeye. Kwa hiyo sisi tukawa tunamwazia Lau aliokimbia, bora hata yeye yupo. Haya. Tukamwambia chukua yule mwanajeshi hapo, akatoa ufunguo, akapewa gari, wakampeleka yule hospitali kwamba aende polisi akachukue PF3 aende akatibiwe. Sisi maana alivyomwambia kwamba tumepigwa risasi Bakari amepigwa, akawa yeye hajamwamini, akaona mtu kachanganyikiwa, akamwacha kwanza, akasema lala tutaongea asubuhi. Wale waliokuwa wameenda kule, nikampigia mume wangu imekuaje? Akasema tumeambiwa tuende tumepewa PF3 tukamtibu Bakari, baada ya kupata huduma tumpigie askari apate gari tukamtafuta udogo Janja. Nikamwambia sawa. Nimekaa kati na baadaye nikabidi nimtafute tena. Akaniambia tumepigiwa simu turudi kituoni. Nikamwambia haya sawa. Baada hapo tukawa tuna mawasiliano na baada ya yule mwingine kupatikana, tukawa tunasubiri saa arudi. Shangaa amerudi yeye mwenyewe. Tukamuuliza vipi, akasema mimi nilitakiwa ni kwenda ndani, ila kwa sababu mimi nimesema naenda kazini na wakaniuliza nafanya kazi gani, nikawaambia ndio maana wameniruhusu nikaja. Nikamwambia wengine vipi, akasema wengine wameambiwa wabaki pale wako chini ya ulinzi, maana kesi iliyoandikwa kule kwamba ni vibaka. Nikamwambia vibaka vipi wakati sio vibaka? Akasema ndio kesi iliyopo kule. Ndio tukabidi sasa tusubirie asubuhi yake ndio tukaamkia kwenda kule. Na pia yani
Labda jeshi la polisi lilifika hapa baada ya tukio kutokea na wakaja kufanya uchunguzi labda?
Hapana, mimi sijaona jeshi la kwa ule usiku ambao tukio limetokea mpaka sisi tumeenda polisi mpaka tumerudi ile ya mchana. Sikuona chochote, japokuwa wanasema sijui jioni askari RPC sio alikuja, ila mimi sikumuona, ila sikujua kama kuna askari alikuja. Maana sisi mpaka tumetoka hiyo usiku, pia asubuhi tumetoka tumeenda polisi, tulipofika kule tulienda mara asubuhi wakasema turudi saa 5, huyu ambaye anahusika na hiyo kesi atakuwa amefika. Sikumuona, mimi sijamuona mpaka sasa hivi toka nilipomuona usiku akiwa amepata jeraha.
Mdogo wako jamuona?
Ndio. Sikumuona kabisa.
Hukuruhusiwa kumuona?
Sikuruhusiwa maana ni tulipofika pale walitoa chakula kinaenda kwa nani, abaki mmoja kama abaki babu, alivyoonja askari akachukua makontena akapeleka ndani ya chakula.
Maanake mdogo wako yupo hospitali ama polisi?
Yupo polisi.
Mpaka sasa hivi. Na hali yake hiyo.
Na hali yake maana alivyotoka hospitali ndo alirudi polisi mpaka sasa hivi bado. Yaani usiona dogo Janja niseme ni sijui ni hii wiki nyuma ndo nilianza kusikia. Tena ni huyo mdogo wangu ambaye ni Lau huyo. Ndo huwaga ananiambia kabla hata akiendaga kufanya show Kilombero huko. Ananiambia dogo Janja nasikia ipo Kilombero. Na akaja juzi akaniambia dada dogo Janja nimemuona hapo hivi. Nikamwambia sawa, hadi shemeji yake akaya mume wangu akaniambia pia dogo Janja nasikia anakuja kuja hapo kwa hao masista waoneka hapo gorofani. Nikamwambia sawa, yaani ninasikia tu kwa watu maana mimi ni mzazi sikutoka kwenda barabarani.
Wewe ni dada yake, hebu tueleze, kuna watu wanasema kwamba Dogo Janja mnamsingizia tu na hii kesi labda imetengenezwa tu, hebu
Sisi tutengeneze kesi kwamba tunataka nini kwake kwamba kwa Dogo Janja, maana sisi hatuna ukaribu naye, hatuna chochote, inakuwaje sasa mpaka tutengeneze kesi?
Imekuuma kiasi gani sasa kama ndugu wanaenda kituo cha polisi na wanashikiliwa?
Yaani mimi niuma sana, maana nimeona kwamba haitendeki sheria, haitendeki haki. Yaani kama wana sijui niseme kwamba ni wana angalia tu upande wao wao, hawaangalii kwamba wanaangalia yule ni Dogo Janja sababu ni superstar, ni mtu mkubwa.